Mchezo wa Ligi ya Mabingwa umetamatika, Simba dhidi ya ASEC Mimosas kwa sare ya goli 1-1. Nataka tutazame kiufundi mechi hii. Jina langu ni Teddy Tino, nipo na Juma Ayo, mchambuzi wa soka, anatueleza namna ama tathmini yake ya dakika 90 alivyotazama mechi hii. Mambo vipi?
Mimi niko vizuri.
Weekend inaendaje?
Weekend iko vizuri kabisa.
Mambo mazuri.
Yeah.
Simba na ASEC tumeshuhudia mchezo. Tathmini yako ya dakika 90.
Kwa kweli niwape pole mashabiki wa Simba wachache ambao walijitokeza kwa wingi wao na nini, lakini hata waliokuwa wanafuatilia kwenye runinga mchezo huo, niwape pole kwa matokeo ya sare. Ukiangalia Simba ni timu kubwa na mechi nyingi kwenye mashindano haya, timu nyingi ambazo zinaanza nyumbani zinakuwa ni timu ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kufanya vizuri na zinapaswa kufanya hivyo kwa sababu una mechi tatu nyumbani na una mechi tatu away. Kwenda kushinda ugenini kwa mtu sometimes haiwezi kuwa jambo jepesi kwa sababu unakuwa na mazingira mengi mageni, kuanzia uwanja, hauna support ya watu na kadhalika. Lakini Simba kuwepo nyumbani wakapata sare dhidi ya ASEC kidogo sio matokeo mazuri. Hawaja lose, lakini ni sawa na kama wame lose kwa sababu wanaanza kupiga mahesabu mechi inayofuata wanaenda kwa Esperance. Unaona?
Na waenda kwa Jwaneng Galaxy.
Wanaenda kwa Jwaneng, eh?
Botswana.
Botswana, eh?
Ndio.
Okay, basi bado unaona kwa kifupi mechi inayofuata wanatoka nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo katika mazingira hayo huoni kama wanaenda kukutana na mechi nyepesi kwa sababu tayari ni away. Lakini ukirudi kwenye mchezo, Simba wametusurprise. Kikosi kwa kutazama kilikuwa ni kizuri kwa kuangalia tangu mwanzo, unaona Ayubu leo alianza na amecheza vizuri. Lakini Malone ambaye tulifikiria tangu mwanzo kwamba angesogea juu kutokana na namna ambavyo alikuwa anaonekana tangu amekuja Simba, anaonekana mchezaji ambaye anapenda kuchezea mpira na ana nguvu.
Namba 6 amekosa.
Kwa hiyo mwalimu amemsogeza ili anapopokonya mipira awe na uwepesi wa kuweza kuwapa wenzake mipira kwa haraka. Lakini kilichotokea ni unfortunately kabisa ndo akawa tena mzigo kwenye timu kwa sababu unaona mipira mingi alikuwa anapoteza, lakini pia sometimes anakuwa off position, anavuka na kwenda eneo la juu zaidi. Kiukweli Simba dhidi ya ASEC, Simba wamekuwa na poor performance kuliko wageni ambao kuna kuanzia dakika ya 60, 70 mpaka dakika 90 wakawa wanacheza kama wako Abidjan.
Ulishawahi kuzungumza siku moja ukasema kwamba unatamani siku moja kipindi ambacho Robertinho yupo, ukasema natamani Robertinho aje amwanzishe Malone namba 6, alafu center backs wacheze
Inonga na Kennedy.
Inonga na Kennedy. Ulikuwa unatarajia kuona kitu gani na leo hii umeona kitu gani baada ya kuona sasa kile ambacho ulikuwa unatamani kimetokea?
Unajua Simba walikuwa wanamkosa namba 6 ambaye anaweza kuwa anatekeleza majukumu vizuri, ambaye ana uwezo wa kukaba na ana uwezo wa kutafuta huo mpira, lakini pia ana uwezo wa kutoa huo mpira. Ukiangalia walikuwa wanacheza Ngoma, alikuwa anachezeshwa kwenye hiyo nafasi ambayo mostly pengine kwa sisi ambao tulikuwa tunamfahamu tangu huko nyuma haikuwa ni nafasi yake. Lakini pia ukiangalia Kanute ambaye kuna wakati alikuwa anaweza kaanza kwenye hiyo nafasi, alikuwa anacheza more roughly zaidi, akawa anaingiza timu kwenye riski ya timu kucheza pungufu. Kwa hiyo unaona Simba walikuwa hawajampata mtu sahihi kwa asilimia 100, na pengine hata usajili wao au kulenga hayo mapungufu ya katika eneo hilo. Kwa hiyo nilikuwa nawaza Malone kwa sababu akicheza eneo la ulinzi anakuwa the same na Inonga Baka, walikuwa wanataka kucheza mchezo unaofanana. Lakini mchezaji ambaye akiwa na mpira ana utulivu, ana uwezo wa kupokonya mpira, ana nguvu, ukaona kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kuwa ni namba 6 mzuri kwa sababu atasaidia timu kuzuia, lakini huyu ni mtu ambaye pia ni pasa mzuri, hana papara ya kubutua butua mipira. Ndicho nilichokifikiria, lakini performance yake haijawa nzuri. Maybe kwa sababu ndio mara ya kwanza anapata hiyo nafasi, lakini pia in general Simba kama Simba hawako kwenye performance nzuri. Huoni timu nzima ikiwa inacheza. Kwa hiyo anaweza kuwa ameathirika kwenye hayo mazingira, lakini ninatamani kuendelea kumuona kwenye hiyo position wakati ambapo Simba hawajasajili mtu ambaye ni namba 6 pase. Pengine timu ikizidi kurekebishwa na kutengemaa vizuri, ukimpa michezo miwili mitatu mpaka mitano ni rahisi kumpa max kwamba anafanya vipi, lakini kwa mechi ambayo ya kwanza anapangwa dhidi ya ASEC hakucheza vizuri kwa sababu hapigi pasi, lakini pia akawa anataka kutembea na mpira zaidi, na mara nyingi mipira mingi ASEC walikuwa wanapokonya kutoka kwake, alafu wanaanzisha mashambulizi.
Tumeshuhudia dakika ya kipindi cha kwanza kina Baleke, kina Kibu akipata baadhi ya nafasi, lakini walikuwa wanashindwa kufanya chochote. Ufiti umechangia tukashindwa kuiona football.
Wachezaji wengi wakitoka kwenye international break, wengi ambao wanakuwa kwenye national team hawawezi kuwa na performance nzuri, na matokeo ya wakati huu baada ya international break mara nyingi yanakuwa ni ya kushangaza. Wachezaji wamesafiri, wamerudi, unaona Kibu akuwa kwenye form nzuri, Chama ameingia akakosa nafasi ya wazi ambao watu wanavyomjua pengine angeweza kuscore, lakini hata wale wachache ambao hawakuweza kupata call up ya national team, ile combination ilikuwa inakosekana, wengine wameondoka, wengine wamerudi, lakini hii haiwezi kuwa tu ni sababu ya msingi ya kuihukumu Simba kwamba labda kwenda kwenye national team kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa fit, lakini unaona timu nzima kuna mazingira ambayo automatically yanaonyesha dhahiri shahiri kwamba wachezaji wamechoka, hawapo fit, ngoma akabi, watu wanatazama kwa macho tu, mtu anageuka mbele yake, yeye ameachia tu miguu hivi, anamtazama, anampita.
Hawapo fit.
Unaona kabisa no, timu inahitaji reshuffling ya kutosha, inahitaji mwalimu ambaye atakuja na vitu vipi. Na inawezekana hata walimu wa Simba ambao wamebaki kwenye benchi wamekoswa plani yoyote ya kufanya zaidi ya walichokuwa wanafanya ni kujaribu hizo nafasi. Huyu aanze hapa, huyu akae huku, naona Ezra Patrick ameanza huku, tuone kwamba tutapata kile ambacho tunakifikiria, tutakipata kwa 100%. Ni kama timu ina watu wanabeti kwamba tupange hivi, lakini timu haichezi. Na hata Benchikah ambaye amekuja, kama alikuwa huko kwa anafuatilia hiyo mechi, wakati fulani ukiwa na roho ndogo unaweza ukasema hapa ninapokwenda bora niache kazi mapema. Yaani unahitaji kuwa na kazi ya ziada kwenda kufanya Simba, sio kufundisha tu mifumo. Ni lazima kwanza upate wachezaji, na hata watakaobaki ambao bado wapo kwenye kikosi hiki wanahitaji kutengenezwa upya ili Simba iweze kucheza mpira wake.
Sababu ya kina Chama ni kama ilichelewa kidogo.
Oh, yani no, haikuchelewa, ni timu ilikuwa imeshavurugika. Mwalimu anawaza, anaangalia kwenye benchi lake yuko nani. Chama pengine ukiangalia hata plani iliyokuwepo yawezekana hakuwa ni mtu ambaye anaweza akacheza, lakini timu ilikuwa imemsurprise hata mwalimu.
Anainua.
Huoni kama timu inacheza vizuri. Kwa hiyo mwalimu analazimika nao kwenye benchi langu hapa ni naye nani? Chama, come on. Timu imecheza ovyo na sikufikiria kama Simba wangecheza huo mpira ambao wamecheza. At least wangetoka sare, lakini unaona kuna mabadiliko kwenye setup play ya timu. Unaweza ukasema okay, hii timu inajitafuta, mwalimu anapokuja kuna vitu vitabadilika, dirisha dogo akiongeza watu, lakini unaona timu inahitaji maboresho makubwa, sio madogo kama ambavyo watu wanaweza kufikiria.
Bila shaka leo hatujaona hata ile homa ya kocha mpya, kwa sababu tushazoea mara nyingi anapotambulishwa kocha mpya wachezaji wanapambana kweli kweli, lakini leo hata hiyo homa ya kocha mpya hatujaiona.
Kocha mpya anayo kazi ya kufanya, anatakiwa aiboreshe ile Simba. Tofauti na hapo, Simba wakivuka kwenye group stage wanaweza kuvuka kwa sababu tu ya uzoefu ama na wenzao ambao wako nao kwenye kundi, namna ambavyo wataperform. Lakini kwa ile performance Simba wanahitaji kufanya zaidi ya hicho walichofanya leo ili wavuke hatua ya makundi.
Wachezaji pia wanaweza kuwa sababu ya kumwangusha kocha kutokana na umri na vitu vingine.
Of course, ano issue achana na umri, umri ni namba. Kinachotakiwa ni output ya wachezaji, na hata usajili unaokuja, usajili unalenga nini na una mahitaji. Kwa hiyo wachezaji unaweza ukaona kuna ukiachana hilo swala la umri, unajua kucheza pia muda mrefu inatengeneza fatigue. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanaweza kuwa wameshatumika, of course hiyo umri inaweza ikawa ni sababu, lakini haiwezi kuwa ndo sababu ya msingi, kwa sababu watu unaposajili unaangalia range ya umri, lakini pia unaangalia hawa wachezaji kwa wakati wana perform vipi na wanatoka kwenye ligi gani. Kwa hiyo mimi kwangu bado naamini wanatakiwa kufanya usajili mwingine mzuri, kwa sababu kikosi kwa 80% mpaka 90% wachezaji wengi performance zao ziko low. Kwa hiyo hata mwalimu ukiingiza mbinu ya namna gani bado unaweza usifanye vizuri. Mwalimu anaweza kaja akafukuzwa kwa hichi kikosi kwa sababu kikosi kimechoka sana.
Bwana Juma Ayo anasema kwamba Simba wamecheza hovyo. Naamini hata wewe mwenyewe mtazamaji umeshuhudia kile ambacho kimetokea Benjamin Mkapa. Bwana Juma, huu mkono nakutakia weekend njema.
Swadakta, na mimi niko vacation. Niko vacation.
Na nimekuona upo kivacation.
Niko vacation na naendelea kula kuku wakati ambapo wana Simba wao wamenuna, basi sisi wachambuzi wa Yanga nao walikamuliwa kule ugenini.
Hongera sana. Hata wanayanga pia wamenuna.
Kwa mechi ya pili ya timu zetu wajipange upya kuona namna gani wana restore.
Tutakutana hapa Jumatatu kutazama mengine mengi ya kimichezo Jumatatu, ambayo nikimaanisha siku ya hapo kesho. Langu jina ni Teddy Tino, nilikuwa na Juma Ayo. Tukutakie siku njema. Nyuma ya kamera ni Adam Almasi.